Ndege ya ATCL inakuja mara tatu kwa wiki. Inapokuja inachochea uchumi katika mkoa wetu. Lakini katika siku zijazo, kadiri kiwanja cha ndege kitakapoboreshwa, maana kile kiwanja kinatakiwa kuongezewa urefu wa njia ya kutua na kuruka kwa ndege kwa mita 50 zaidi, kutatua ndege kubwa. Watakuja watu kwa ajili ya kufanya shughuli za utalii, watakuja wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza katika mkoa wetu. Sisi lazima tuwe tumejiandaa kwa ajili ya kuzalisha malighafi zitakazotumika katika viwanda vitakavyojengwa katika mkoa wetu. Mohammed Enterprises atajenga kinu kitakachosaga tani 100 kwa siku katika manispaa yetu ya Songea. Lakini tumepata mwekezaji atakaye jenga kiwanda cha kuzalisha sukari ya matumizi ya nyumbani na sukari ya viwandani, ile nyeupe inayotumika kwa ajili ya kuzalisha bidhaa zingine. Ameshapata eneo katika kata ya Mukuru, ataanza kwa kilimo cha miwa huku akijenga kiwanda chake. Kwa muda wote ambao atafanya ndani ya miaka 5 atazalisha sukari na kuziba pengo la sukari ambayo tunaiagiza kutoka nje, lakini pia atazalisha sukari ambayo ataiuza katika masoko ya nje nchini Marekani na nchi zingine. Lakini pia atazalisha umeme wa megawati 1700 kutokana na masalia yale ya miwa ambayo itasagwa katika kiwanda kile. Kiwanda kile kitakuwa kikubwa na kitaajiri watu wengi. Sisi tunahitajika kujiandaa kwa ajili ya hayo